Habari kubwa asubuhi hii tunaambia kwamba kumaliza utawala wa Khamenei ni chaguo pekee la Israeli katika mgogoro wake pamoja na Irani. Katika uchanganuzi wa magazeti tunajadili makala kadhaa ikiwa ni pamoja na moja ambayo inasema kuwa chaguo pekee kwa Israeli katika mgogoro wake pamoja na Irani ni kumaliza utawala wa Khamenei, na makala nyingine inahusu fursa ambayo inapatikana kwa Irani pamoja na nchi za Kiarabu kuunda mfumo mpya rahisi zaidi na endelevu wa kikanda, na hatimaye makala kuhusu mgawanyiko wa muungano wa Magharibi badala ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu kutoa hati ya kukamatwa kwa Benjamin Netanyahu. Tunaanza na gazeti la Israeli Yedioth na makala ya maoni ambayo iliandikwa na Jacob Napedi yenye kichwa cha habari kwamba chaguo pekee la Israeli kuhusu Irani ni kukomesha utawala wa Khamenei. Mwandishi anaanza kwa kurejea kauli ya awali ya kiongozi mkuu wa Irani Ali Khamenei ambapo alitabiri uharibifu wa mwisho wa Israeli ifikapo mwaka wa 2040. Mwandishi anasema kwamba wakati Ali Khamenei anapotangaza kwamba mpango wake ni kuiangamiza Israeli wakati huo, bila shaka anafanya kila awezalo kufikia azima hii kwa msaada wa wafuasi wa Irani nyumbani na nje ya nchi, na ni lazima tushughulikie suala hilo kwa umakini zaidi. Mwandishi anaongeza kuwa Israeli haipaswi kuridhika na mkakati wa kuzuia ya kushambuliwa kama ni lengo lake. Badala yake inapaswa kubadilisha mkakati wake kabisa na kuhama kutoka katika ulinzi hadi mashambulizi ya vitendo, ili lengo la Israeli liwe ni kumaliza utawala wa Ali Khamenei ifikapo mwaka wa 2030. Mwandishi anaamini kuwa utawala wa Irani ndio ni mfadhili mkuu wa ugaidi duniani na kuyumbisha Mashariki ya Kati na kuitamani kumiliki silaha za nyuklia, akibainisha kuwa Teherani imejihami na kuongoza kile ambacho anakiita kwamba ni makundi ya kigaidi kama vile Hezbollah, Hamas pamoja na Islamic Jihadi kwa miongo kadhaa kwa lengo la kuunda eneo la vita karibu na Israeli. Mwandishi anasema kuwa hairuhusu Irani kuendelea kuchochea mzozo huo sio suluhisho, na kutochukua hatua sio mkakati mzuri kwa Israeli katika kukubaliana na tishio la Irani pamoja na Israeli halipaswi kabisa kuendelea kuepuka vitisho vya Ali Khamenei, badala yake inafaa kuondoa chanzo cha vitisho hivyo. Mwandishi anasema kuwa mafanikio ya hivi karibuni ya jeshi dhidi ya Hezbollah pamoja na Hamas na kufanya uharibifu wa ulinzi wa anga wa Irani inathibitisha kuwa jeshi la Israeli lina uwezo wa kumshinda mpinzani wa kisasa kama huyo na kutumia akili sahihi, teknolojia ya hali ya juu pamoja na operesheni sahihi za anga, na kwamba utaalamu huu unaweza kutekelezwa kimkakati kuelekea kulenga maeneo ya nyuklia ya Irani. Mwandishi anaamini kwamba kwa kuchaguliwa kwa Donald Trump kama rais wa Marekani, operesheni ya pamoja ya Israeli pamoja na Marekani haiwezekani, na iwapo itawezekana itaongeza sana fursa pamoja na mafanikio kwa kushirikiana na uendeshaji wa Israeli pamoja na mifumo ya kiteknolojia pamoja na nguvu za mashambulizi za Marekani pamoja na vikosi maalum pamoja na diplomasia. Kwa maoni ya mwandishi, wanasema vita vya kiuchumi bado ni moja ya zana zenye nguvu zaidi dhidi ya Irani baada ya vikwazo vya awali kama ni sehemu ya kampeni ya shindikizo. Anasema viliharibu vibaya mapato ya mafuta ya Irani na kupunguza uwezo wake wa kufadhili mitandao yake ya kivita ya nje. Mwandishi anaamini kuwa juhudi za kidiplomasia zinapaswa kuzingatia kuimarisha ushirikiano pamoja na nchi za Kiarabu. Wanasema kusaini makubaliano ya amani pamoja na Saudi Arabia na kujenga ushirikiano mpya, hasa kwa kuwa na mashambulizi ya Irani, hasa katika msaada wa Urusi pamoja na vitisho ambavyo vinaendelea kwa washirika wa Marekani katika Ghuba, na vimeunda fursa mpya ya kuunda ushirikiano dhidi ya Irani. Mwandishi anaamini kwamba ushirikiano huu lazima ufanye kazi sio tu kuzuia Irani, lakini pia kudhoofisha na kumaliza utawala wake, Wakati wa kuimarisha juhudi za kuvuruga ratiba ya nyuklia ya Irani, kuwalenga wanasayansi wake wa nyuklia na viongozi wa jeshi la mapinduzi ya Irani, kutumia vita vya kielektroniki vya Israeli na kuzingatia vipengele muhimu vya udhaifu katika utawala wake. Mwandishi anakuambia anahitimisha makala yake kwa kusema kuwa Israeli haipaswi kabisa kusubiri hadi mwaka wa 2040 wakati Khamenei anapanga kuiangamiza. Kama hilo ndilo lengo lake, basi jukumu la Israeli ni kuangusha utawala wake. Ushindi huo, anakuambia, ndio chaguo pekee, na hii inamaanisha kwamba kutahakikisha kuwa utawala wa Khamenei unakuwa ni kitu cha zamani muda mrefu kabla ratiba yake kuharibiwa tarehe yake ya mwisho. Wanasema kwamba tukiangazia gazeti la Ashaki lenye makao yake makuu katika jiji la London na kipande cha maoni ambacho kimeandikwa kwa Nadim Kotech chenye kichwa cha fursa ya Irani ya Waarabu kwa mfumo mpya wa kikanda. Mwandishi anaanza kwa kuhoji, je, mahusiano ya Irani pamoja na nchi za Kiarabu yana fursa mpya katikati ya matukio ya kijiografia na kuharakisha mabadiliko ya ndani pamoja na nje? Anaona fursa ni adimu ya kurekebisha uhusiano wa kikanda na kwenda zaidi ya muktadha ambao unasababisha kuendelea kwa migogoro pamoja na usawa. Mwandishi anasema kwa bahati nzuri au kutokana na ufahamu wa kisiasa, mabadiliko katika uhusiano wa Irani pamoja na Saudi Arabia mnamo Machi mwaka wa 2023 yalitarajia kungekuwa na vita vya Gaza na karibu miezi 6 kupitia upatanishi wa China ambao ulimaliza mgawanyiko wa miaka mingi na kurejesha uhusiano wa kidiplomasia kati ya Iran pamoja na Teherani. Mwandishi anaongeza kuwa baada ya vita vya Gaza, mkutano kati ya rais wa Miliki za Kiarabu UAE ambao ulifanyika kando ya mkutano wa kilele wa BRICS mnamo Oktoba mwaka wa 2024 na mwenzake wa Iran Masoud Pezeshkian huko Kazani, Urusi, anakuambia uliashiria hatua ya kushangaza ya kidiplomasia katika uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Vile vile Bahrain ambayo imekumbwa na mivutano wa muda mrefu pamoja na Irani ilianza mazungumzo na jirani yake mnamo Juni 2024 kwa lengo la kurejesha uhusiano wa kidiplomasia na kuimarisha uwazi wa kisiasa kati ya mataifa ya Ghuba pamoja na Irani. Na mwezi Oktoba 2024, tukio lisilo la kawaida lilishuhudiwa pia mwezi Oktoba 2024, kwani ilitangazwa kuwa Saudi Arabia itashiriki katika mazoezi ya pamoja ya kijeshi katika bahari ya Shamu pamoja na Irani, Omani pamoja na Urusi. Baadaye ujumbe wa ngazi ya juu wa kijeshi wa Saudi Arabia uliongozwa na mkuu wa kijeshi wa Saudi Arabia ulitembelea Irani na kukutana na maafisa wa kijeshi wa Irani, hususani mkuu wa majeshi ya Irani. Mwandishi anaamini kwamba kurudi kwa Donald Trump katika ikulu ya Marekani, ingawa inaonekana kuwa sababu ya kuongezeka kwa mvutano pamoja na Irani, kunafungua fursa ya uhusiano katika mahusiano mema na Irani katika wakati ambapo mataifa ya Ghuba hasa Saudi Arabia pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu yanatafuta kuepuka kuhusika katika kuzidisha uhasama katika eneo lolote ambalo linahusiana na sera za Marekani dhidi ya Irani kwa njia ambayo inatishia miradi yao mikubwa ya maendeleo. Mwandishi anahitimisha makala yake kwa kusema kuwa kupitishwa kwa sera za kuongezeka nguvu dhidi ya China kunasababisha mataifa ya Ghuba kuongeza mara mbili dau lao juu ya kuimarisha ushirikiano wao na kuimarisha usalama wa kikanda, ikiwa ni pamoja na kuimarisha mazungumzo pamoja na Irani. Anaamini kuwa eneo hilo linakabiliwa na fursa ya ushirikiano ambao huenda sio zaidi ya kutuliza tu mvutano wa nchi mbili, bali pia ni fursa ya kuanzisha mifumo mipya katika utawala wa kikanda ambao ni rahisi zaidi.